Naam, ubuheri gani tena mpenzi mtazamaji wa Baharia TV, karibu tena katika channel yetu. Moja kati ya taarifa muda huu ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Patrick Ole Sosopi amesema CCM haitaki maridhiano, maridhiano sio wimbo. Na amezungumza haya akiwa anahojiwa na baadhi ya waandishi wa habari, na mimi naomba tumsikie hapa akiwa anaongea.
Haya mambo yale madudu ninayoita mimi ni madudu yatamalizika. Kuna kitu fulani mimi naita madudu na sitaki kulifafanua mno ya madudu. Wenzangu kwenye fani ya sheria wakakasirika kwamba kuna kesi wanaziona kama ni kesi za heshima. Mimi naziita madudu, wataniona kama nayatukana, lakini haya madudu yanayoendelea mahakamani yatamalizika. Mtakuja mezani na vitafuno vitapigwa pale na tutakwenda tena. Sasa tunakwenda kwenye katiba mpya. Mtakuwa sasa mko tayari kutoa ushirikiano kwa sababu tunaelekea sasa kwenye katiba mpya, au mtaendelea kususa na kukaza?
Na katika kususa na kukaza ina afya gani katika chama?
Na labda hili jambo tuliweke clear. Unajua kuna mambo mawili hapa. Ni ukweli kwamba mifumo ya chaguzi zetu zina matatizo makubwa sana.
Hiyo ni kweli.
Na uhakika kwa namna ambavyo taifa letu linakuwa kidemokrasia, lakini kukua hata kwa uelewa au awareness ya wananchi, si ndio? Si jambo la siku moja. It's a process. Ni jambo, it's a process. Si jambo ambalo tutalala siku moja tukaamka tukisema liwe hivi ikawa hivi. Na it's true kwamba maelewano ama kuelewana kwa taasisi, kwa watu ni mazungumzo. Hakuna mtu anayepinga mazungumzo, hakuna mtu anayepinga maridhiano. Lakini seriously Ngoto, seriously mzee wangu Mayala, leo unataka maridhiano na Chadema? Unataka kabisa seriously unataka maridhiano na nini? Na Chadema? Wakati mkifungia chama tangu mwezi 6 mwaka jana. Seriously leo unataka mazungumzo na Chadema au maridhiano? Umemweka gerezani mwenyekiti wake kwa miezi 10.
Tutamwachia.
Eh?
Tutamwachia.
Sasa hayo maridhiano yatakuwa yana maana. Sawa, eh? Na yataleta taswira na yatapata uhalali hata wa kisiasa. Wale wanaotangaza au wanaofikiri kufanya maridhiano waonyeshe hizo dhamira za kweli. But for the time being ni ukweli kwamba CCM hawahitaji maridhiano.
Kwa nini unasema hawahitaji maridhiano?
Hawahitaji maridhiano.
Na ndio imekuwa ndio wimbo wao wakiimba, wanataka maridhiano.
Hawahitaji maridhiano.
Mpaka tume hiyo
Nimekutolea mifano miwili tu. Achana na mambo mengine yote. Nimekutolea mifano miwili tu. Chadema kufungiwa kufanya shughuli zake za kisiasa na watu hawakutane, wanachama hawakutane, viongozi hawakutane, vikao vya halali vya kisiasa havikutane, vya kufanya hata maamuzi ya jumba kamati kuu havikutane. Kwa sababu hata kwenye hayo maridhiano ni lazima watu wajiandae, wakutane kwenye vikao, waandae hoja zao, waandae yale wanayofikiri wanahitaji kwenda kufanya mazungumzo na hivyo vyote vitafanyika kwenye vikao. Hamna mtu atatoka nyumbani kwake, John Heche makamu mwenyekiti anatoka nyumbani kwake Tarime, sawa, aende huko ambako mnataka tuje tuzungumze, au katibu mkuu John Mnyika au na kiongozi. Yaani lazima watu wakutane. Na huyo anayepaswa kulead hivyo vikao vya tunakwenda na hoja zipi kwenye maridhiano katika mazingira ambayo kila Mtanzania anafahamu, yuko korokoroni. Serious, siku CCM ikionyesha dhamira ya kwamba wanataka maridhiano kwa kufanya haya ambayo nimeeleza, na Watanzania watatushangaa sana kuona sisi, sawa, kwa nini tunakataa wakati yako mazingira rafiki yanayoturuhusu kuzungumza. Sasa kwenye kwenda kuzungumza au kufanya maridhiano, ni nini ambacho tutakubaliana? Hilo ni jambo jingine.
Ni nini tutakwenda kuridhiana, hilo ni jambo jingine. Lazima sisi tuwe na allegations zetu, na wao kama na wao naamini watakuwa na kuja na allegations zao. Finally tutafika mwafaka ama kutofika mwafaka. Huko kote mzee Mayala alikosema kwamba tumekuwa tukipinga, tukifanya nini, tulikuwa tunakaa mezani tunazungumza, mwisho wa siku tunakubaliana katika kutokubaliana au kukubaliana, na mwisho tuna move on na mambo yanabadilika. Ni bahati mbaya sana wenzetu ni vigeugeu sana. Vitu vingi tukikubaliana, there is moment hawafanyi kile ambacho sasa, na mwisho wa siku Watanzania, ndio maana sisi hata maamuzi ukiona namna ambavyo reaction tumeichukua uchaguzi wa 2000 labda na 10, 2015, 2020, umeona tulianza uchaguzi wa 2019, tulisusa kutokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya hapo tukaja kuzungumza, tukazungumza na wenzetu, tukashiriki uchaguzi wa 2020. Bado wamekuwa vigeugeu. Na hili Watanzania wanapaswa kuona commitment yetu ni kubwa sana kutaka maridhiano. Lakini CCM ni watu wa kwanza siku zote kuwa I don't know nitumie neno gani, wa kusaliti kile tunachokubaliana. Mara nyingi imekuwa hivyo. Siji neno, siji, yes.
Hebu subiri kidogo, dakika moja. Ngoto, hebu hawa jamaa wa CCM tuwatafute.
Ndio. Tuwatafute.
Exactly.
Tuwatafute ili
Waweze clear doubts
Kwa sababu
ili sionekane tunawaita Chadema
yes.
Chadema peke yake.
wanaitandika tu CCM.
Lakini pia CCM pia.
Baada ya uchaguzi, baada sisi kugoma kushiriki uchaguzi wa Novemba 2019, tulikuja mezani tukazungumza, tukakubaliana, tulikubaliana. Mwisho wa siku yakaletwa tena yale ya kuanza kukata. Yaani waliokuwa nakata gombea wakati wa serikali za mitaa, tukakubaliana sasa hawatakata. 2020 wakakata. Tukashiriki uchaguzi. The same business wakafanya. Tumekuja 2024. Katikati hapo tukazungumza, tukawa na maridhiano, tukafanya uchaguzi wa 2024. Bado wakasaliti tena yale makubaliano tuliyofanya.
Na haya ni moja kati ambayo ameongea hapa Patrick Ole Sosopi. Je, wewe una maoni gani mpenzi mtazamaji?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.